Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu na ya kusisimua. Jina langu ninaitwa Dr. Hud Hud. Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi unayoipenda na kuijali inayoitwa Moyo Uliovunjika. Simulizi inayomhusu kijana Alex, misukosuko na maisha yake na kipindi kigumu alichokipitia katika safari yake baada ya kutoka kijijini akiwa anakuja mjini akiamini ya kuwa anakuja kuishi maisha yaliyokuwa mazuri, maisha ya utafutaji, ili hali hana hili wala lile. Tuliona hatimaye kijana Alex anafanikiwa kumpata rafiki kupitia gari. Baadaye anagundua rafiki yake Catherine ni mtoto wa rais. Yanamkuta majanga ya kutekwa kwa mtoto wa rais mikononi mwake. Hivyo kwa hofu ya kuhofia tatizo lisije likawa kubwa, anaamua kusimama mwenyewe kama mwanamume kuhakikisha anapambana, kuhakikisha anampata Catherine. Hatimaye anajiingiza katika matatizo. Kabla hatujaanza episodi yetu ya 7 ya simulizi hii inaitwa Moyo Uliovunjika, naomba niwakumbushe wapenzi wangu juu ya masala mbalimbali ya dawa zinazohusiana na matatizo mbalimbali ya athari za kishaitani. Ni kwamba tunazo dawa za kila aina kwa ajili ya kutibu matatizo mbalimbali, lakini kikubwa zaidi na kupa taarifa juu ya uwepo wa dawa ya Annabati ambaye ni mafuta maalum kwa ajili ya kupambana na athari za mashaitani, majini, uchawi, nuksi, mikosi, mabalaa mbalimbali pamoja na chuma uleti yanayopatikana Tanzania kwa gharama ya shilingi 20,000 peke yake katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia ipo fusho lake kwa gharama hizo hizo za 20,000, sabuni yake ni shilingi 10,000 ya kukogea na ya kula pia ni shilingi 20,000. Unaweza kupata dawa hizo za Annabati au product hiyo ya Annabati, mafuta ambayo watu wengi wameyatumia kutoka kwangu. Lakini vile vile unaweza kuyapata wale walioko katika mkoa wa Dodoma, basi unaweza kuyapata kwa mtu anaitwa Abu Shakir, yuko barabara ya 9 pale mbele ya msikiti wa Masjid An-Nur, Masjid An-Nur iliyoko barabara ya 9. Bwana Abu Shakir, ukifika pale barabara ya 9 muulizie Abu Shakir, basi Abu Shakir ana uwezo wa kukupatia mafuta hayo ya Anabati kwa gharama za shilingi 20,000 tu. Nambari zake za simu za Abu Shakir ni 0655 15 62 94. Ukiwa Kondoa, ukiwa Morogoro, ukiwa Dodoma na maeneo mengine mbalimbali, basi mpigie Abu Shakir, atajua namna kukufikishia mafuta hayo mpaka ulipo, ama utaweza kuyapata kwake. Lakini vile vile kwa wale wakazi wa visiwani Zanzibar, na ikusudia Unguja pamoja na Pemba. Kwa watu wakazi wa Unguja pamoja na Pemba, mafuta ya Anabati yanaweza kupatikana Unguja pale Kinuni kwa Bwana Ismaili. Lakini vile vile unaweza kumpata Bwana Ismaili kwa nambari zake za simu za 0776 24 75 83. Ismaili anapatikana Unguja pale Kinuni. La vile vile kwa walioko Dar es Salaam na maeneo mengine mbalimbali, unaweza kunipata mimi mwenyewe Dr. Hud Hud na kuyapata mafuta hayo ya Annabati kwa gharama za shilingi 20,000 tu kwa chupa moja, 10,000 kwa sabuni, 20,000 kwa fushu, 20,000 kwa Annabati au Khaizarani ya kula. Nambari zangu za simu za WhatsApp ni zile zile 0659 0657 0657 990 471. Bado ndugu zangu, tunahitaji mawakala. Ukijiona unajiweza, unaweza kusimamia na tuna uwezo wa kufanya mpango ukaweza kufikishia, hasa kwa wale ambao wanahitaji wakala katika maeneo mengine mbali mbali. Nahitaji wakala kutoka katika nchi za Kiarabu kama Dubai na Omani, lakini pia Marekani, lakini pia nchi kama Rwanda na Kenya vile vile na mikoa mingine Tanzania. Inshallah, kwa hiyo yote ambaye atahisi anahitaji wakala, anahitaji kuweza kusambaza product hizi kwa huko katika nchi mbalimbali, basi unaweza kuniona inbox. Tunasonga mbele na sehemu ya 7 ya simulizi inayoitwa Moyo Uliovunjika. Tukumbushane kidogo katika sehemu ya 6 mahala ambapo tulipoishia. Nilitamani nipige kelele, lakini tayari nilikuwa nimezibwa mdomo na gundi ya karatasi na kunifanya nishindwe kupiga kelele. Nilianza kurusharusha miguu wakati nilipomuona daktari huyo gaidi akizidi kuvuta maji kwenye maji yenye rangi nyeusi kwenye kachupa kadogo na kwenda kwenye sindano. Nilimtizama kwa umakini sana nikiwa naamini anachokifanya ni kile kile ninachokifikiria. Alivyomaliza alianza kupiga hatua chache kuelekea mahala kitanda cha Catherine kilipo.
Hapo ndo mahala tulipoishia katika sehemu ya 6. Tusonge mbele na sehemu ya 7. Usisahau kusubscribe katika chaneli yako ya Jitihada TV, pia kubonyeza alama nyeusi ya kengele ili kuruhusu notification zote ya kila jambo na taarifa muhimu hapa Jitihada TV ziweze kukufikia. Tunasonga mbele na sehemu ya 7. Jambo hilo lilinifanya nianze kupiga kelele kwa sauti na kushindwa kusikika vizuri kutokana na gundi niliyofungwa mdomoni kusababisha misuli ya kichwa kutuna. Wakati daktari huyo akiendelea kumvuta mkono Catherine kwa ajili ya kumchoma sindano ya sumu, mlango ulibishwa na kumfanya mzee huyo aliyevaa mavazi ya kidaktari kujificha na kuificha sindano ya sumu kwenye mfuko wa koti lake. Aliingia mama mmoja mwenye umri wa makamo na kunitizama kwa jicho kali, kisha chozi likaanza kumlengalenga. Pale alipomgeukia Catherine na kumkuta bado yupo katika hali ya kupoteza fahamu, aliongeza hatua chache kumwelekea Catherine alipo, huku akipiga kelele za maumivu. Nilichukua nafasi hiyo katika kujifungua pingu. Nilijifungua kutumia vifaa vya daktari alivyokuja navyo na kuviacha karibu yangu. Nilichukua mkasi mdogo na kuingiza kwenye tundu ya pingu. Niliuzungusha mkasi huo kwa tundu la pingu kwa muda mrefu na kuifanya pingu hiyo ifunguke vyema. Bila kupoteza muda, nilimrukia mzee huyo na kumpiga teke kifuani na kumfanya atoe maumivu makali sana. Kipindi hicho huyo mama alionekana kuwa mwenye hofu na kutaka kupiga kelele kutokana na tukio alilokuwa analitizama mbele yake. Nilimnyoshea kidole mdomoni kwa ishara asipige kelele yoyote, la sivyo ningemuua. Aliitikia kwa kutikisa kichwa chake, ishara ya kuwa alikubaliana na mimi, japo kishingo upande na pia kwa woga. Alitulia kimya. Nilimpiga ngumi ya ujazo mzee yule huku nikiwa nimemkalia. Alionekana kuwa katika hali ya kuzidiwa. Fikra zangu na mawazo yangu ni kumpiga hata ikiwezekana kupoteza maisha. Mzee huyo alianza kupata nguvu na kunigeuza na kunifanya nianguke chini. Naye pia hakusita kunishindilia ngumi zilizokuwa na uzito wa hasira zake na kunifanya kichwa kuanza kuvuja damu. Wakati mapigano hayo yakiendelea, mara Catherine alikohoa na kumfanya mzee huyo aliyekuwa akinishambulia kugeuka nyuma na kumwangalia Catherine, huku hofu ikizidi kumtanda. Nilitumia nafasi hiyo kumshambulia ngumi ya tumbo iliyomfanya atoe ukelele mkali. Hapo ndipo mama huyu alitoka nje huku akipiga kelele, "Ui!" Mama huyo hakuchukua muda, alikuja na kundi la askari na kutuachanisha. Alikuja yule mkuu wao aliyenishambulia mpaka nikajikuta hospitalini hapo, huku akiwa na nyota zake nyingi begani. Kisha akashika bega langu na kuanza kuzungumza. "Dogo, isingekuwa huruma ya rais, ningekuwa nimeshakuua," alisema askari yule. Mzee huyo ambaye ni daktari alikuwa katika hali ya kuona aibu na kushindwa kuniangalia mimi, kisha kutizama chini kuhofia mimi kutoboa siri. Ghafla mlango uligongwa, kisha mmoja kati ya askari akaenda kufungua. Wakati huo mimi na daktari tukiwa mikononi mwa askari. Aliingia Mheshimiwa Rais na kundi lake la walinzi. Askari hawakupoteza muda, walionyesha heshima ya saluti juu yake. Wakati wanaendelea kumpigia saluti, rais alituacha, kwani alikuwa ameshika mikono yetu, kwani maskari walikuwa wameshika mikono yetu, walituachia mimi pamoja na mzee huyo. Mzee huyo aliamua kuitumia nafasi hiyo katika kuniwekea sindano ya sumu mfukoni mwangu bila ya mimi kujua. Rais aliongea na askari mkuu bila ya sisi kusikia chochote, kisha akaondoka. Tulichukuliwa na kupelekwa mahakamani au katika eneo kwa ajili ya maulizo na huyo mzee ambaye alijifanya daktari bila ya askari kujua. Jambo lililonishtua ni sisi kupelekwa mahakamani bila ya kupitia kituoni. Tulifika mahakamani, mimi nilikuwa na kesi tatu, lakini huyo mzee alikuwa na kesi moja ya kupigana na mimi.
Tulipanda kizimbani kwa ajili ya kesi ya kwanza ya kupigana na huyo daktari ambaye ni huyo mzee. Jaji alianza kesi rasmi. Alex, una kesi zako nyingi hapa. Tunasubiri Catherine apate nafuu ili aweze kuwa shahidi, tuweze kukupa hukumu ya kosa la kumteka, lakini kesi tunayozungumzia leo ni kupigana na daktari. Tunakupa nafasi ya kuzungumza, halafu daktari atafuata. Mheshimiwa, kabla ya yote, dunia hadaa, ulimwengu shujaa, dunia imeniangukia mimi na kupata mateso. Unamaanisha nini? Mzee huyo ndiye ananipa shida zote hizi. Nilianza kuelezea kila kitu mpaka kilichofanya kugombana na mzee huyo. Wakili wa yule mzee huyo aliniuliza swali, una uhakika wewe hausiki kwa kitu chochote kile? Ndiyo, sihusiki mheshimiwa. Kisha jaji akaongea na kumruhusu wakili upande mwingine kuweza kuongea. Mheshimiwa, mimi sihusiki kwa lolote na nina uhakika mpaka mtoto wa rais mlimkuta naye huyo pia. Kilichofanya tupigane shida sio hiyo, kwa sababu alidiliki kumchoma mtoto wa rais sindano ya sumu na kutaka kuniua mimi. Mkagueni hapo alipo anayo sindano hiyo ya sumu. Askari walinikagua na kunikuta nina sindano ya sumu. Jaji alianza kutoa hukumu baada ya kuridhika na maelezo ya mzee yule yaliyozungumzwa kiukamilifu wa aina yake. Hakika nilikuwa katika wakati mgumu sana, maana sikujua nijitetee namna gani, kwa sababu ushahidi ulikuwepo wa kutosha. Lakini nilisikia sauti kutoka kwa jaji ikisema, Alex, hatutotoa hukumu yako kwa wakati huu hadi pale utakapokuwa na ushahidi wa kutosha kutoka kwa Catherine. Sasa basi, utakaa gerezani kwa muda kadhaa. Kipindi hicho Catherine ataendelea kupata matibabu hadi pale atakapopata nafuu, ndipo tena utaletwa hapa. Baada ya jaji kutamka maneno hayo, aligonga nyundo mara tatu. Kisha askari walionileta hapo wakanifunga pingu na kuniamuru nitoke nje. Kisha wakanipakia kwenye gari kwa ajili ya kunipeleka gerezani. Nilitembea taratibu hadi kwenye gari na kuamriwa nikae chini, nami nilifanya hivyo. Tulikaa pale kwa muda pasipo kujua tulichokuwa tukisubiri, hadi nikaanza kuhisi kusinzia. Nikaamua kuegamia kichwa kwenye bomba la hilo gari. Muda mchache nikaanza kugeuza kichwa upande wa kushoto na kulia, juu na chini. Nilipogeuka kushoto, ghafla nilimuona daktari ambaye ni huyo mzee akitabasamu huku akiangalia chini kwa lengo la kutotaka kuonekana. Kitendo kile kilinifanya nikashikwa na hasira sana. Nilitamani nimrukie kama nyani wa porini ambaye ana njaa alafu ameona mkungu wa ndizi mbivu. Kadri nilivyozidi kumtamani ndivyo alizidi kutabasamu, huku hasira zangu zikizidi maradufu na kufurukuta mithili ya gesi iliyolipuka. Niliwatizama wale askari ambao walikuwa wanaitana ili wapande gari na kunipeleka magereza. Nikagundua kuna uwezekano mkubwa wa kuwatoroka na kumfuata huyo daktari na kumfanya chochote ili kutuliza maumivu nilionayo. Nilitizama mikono yangu ambayo ilikuwa imefungwa pingu, nikaitizama hiyo pingu huku nikigeuzageuza mikono yangu, nikaamini kabisa ni ngumu mimi kuwaponyoka askari. Kitu kilichotaka kunikatisha tamaa kutimiza azma yangu. Nilianza kufikiria njia ya kuweza kumfikia huyo mzee bila ya kupata jibu. Ghafla nikajikuta nikisema liwalo na liwe. Nikajirusha chini kutoka kwenye hilo gari la polisi, nikafanikiwa kutua chini kama gunia la mchele la kilo 100 ambalo limetupwa kutoka kwenye roli. Japo nilipata maumivu lakini sikujali. Nilinyanyuka kwa kutumia miguu kwani mikono yangu ilikuwa na pingu na kumfuata huyo mzee haraka haraka. Nikaweka mikono yangu shingoni mwake na kuanza kumkaba kwa nyuma. Alianza kupiga kelele kwa lengo la kuomba msaada huku akishika mikono yangu ambayo ilikuwa imefungwa pingu. Nami nilizidi kuongeza nguvu kumkaba shingoni. Akaanza kukoroma mithili ya mbuzi aliyeshikwa shingoni akisubiri kuchinjwa.
Askari walipigwa na butwaa kulingana na kitendo hicho, kwani walikuwa hawaamini jinsi nilivyokurupuka kutoka kwenye hilo gari na kumfuata moja kwa moja huyo mzee, kwani walikuwa hawaelewi chochote kilichokuwa kikiendelea. Baada ya dakika kadhaa alikuja askari mwingine ambaye ni mmoja wa wale walionileta mahakamani akiwa ameshikilia kirungu mkononi na kuniamuru nimwache, lakini sikuweza kufanya hivyo, bali niliendelea kuongeza nguvu za kumkaba yule daktari. Dokta alianza kupoteza sauti, akaanza kutoa macho kana kwamba mtu anekata roho. Wakati alikuwa amenizunguka, ambao wengi wao ni wale waliokuja kusikiliza kesi mbalimbali, ndugu zao na wote walinisihi nisifanye kitendo hicho, lakini sikujali kelele zao. Kitu kizito kilitua kichwani mwangu, sikuweza kukitambua ni nini. Nguvu ziliniishia, nikaanza kuona kiza na kudondoka chini. Huu ni mwisho wa sehemu ya 7 ya simulizi hii inayoitwa Alipendwa na ya simulizi hii inayoitwa Moyo Uliovunjika. Tukutane katika sehemu ya 8 ya simulizi hii, tuendelee kuburudika na kuangalia, je, nini kilitokea baada ya Alex kupigwa au kutua kitu kizito katika kichwa chake? Nini kilichoendelea na ni ipi hatima ya kila jambo? Jina langu naitwa Dr. Hud Hud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele, kushare na kucomment, pia kulike video. Hayo yote yatanipa moyo kuletea zaidi na zaidi. Asante, maasalam. Assalam.